Sasa ni rasmi, bondia Anthony Joshua amethibitisha yeye mwenyewe kwamba atamenyana na Marekani Jermaine Franklin katika pambano litakofanyika katika uwanja wa O2 Arena mnamo mwezi Aprili. Kumbuka 1news Tz mapema tu tulikupa taarifa hizi za pambano hili kuwepo, ambapo litafanyika Aprili 1, na bingwa huyo wa zamani wa uzito wa juu wa dunia atatarajia kurejea katika pambano hilo akihitaji ushindi baada ya kupigwa mfululizo na bondia Alexander Usyk kutoka nchini Ukraine. 1news Tz mapema tuliweka taarifa hii kwamba mabondia hawa walikuwa tayari wameshakubaliana dili hili la pambano hili, ambapo Anthony Joshua atataka kupata ushindi wake wa kwanza katika pambano professional tangu alipompiga bondia Kubrat Pulev mnamo Desemba 2020. Siku ya Jumatatu ya tarehe 6 mwezi wa pili, bondia Anthony Joshua amethibitisha taarifa hizi za pambano hili na kuweka tangazo ya pambano hilo. Katika bango hilo Anthony Joshua ameandika alfajiri mpya, na inaonekana kwamba pambano hilo liko tarehe ile ile tuliyokuambia hapa 1news Tz ya Aprili 1. Kumbuka Franklin anashikilia rekodi ya kuvutia ambapo ameshinda mapambano 21 huku akipoteza moja, na pambano hilo alilopoteza lilikuwa ni lile alilopigana na bondia Dillian Whyte Novemba mwaka jana. Mapema wiki hii Dillian Whyte pia aliibuka na kutoa taarifa kwamba atakuwa na pambano na marejiano dhidi ya Anthony Joshua na pambano lingine dhidi ya bondia huyu ambaye ndio mpinzani wake aliyemchapa. Kwa hiyo ndio hivyo, dili hili limekubaliwa na limethibitishwa moja kwa moja na bondia mwenyewe Anthony Joshua akitangaza kufanyika kwa pambano hili katika uwanja wa O2 Arena huko nchini Uingereza jijini London. Pambano litakofanyika Aprili dhidi ya bondia huyu. Kumbuka bondia huyu Franklin ndiye yule alikuwa akifanya mazoezi na bondia Tyson Fury kabla ya pambano lake na Dillian Whyte. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.